Ndio.
Ambia mwenzako sasa basi,
Sasa basi,
jua kukaribisha malaika.
jua kukaribisha malaika.
Ama tufunze Sunday ingine. Manoa ni mwerevu. Anajua malaika wanafaa kukaribishwa.
Yes.
Ataahidi na hata kuambia kile unafaa kufanya.
Ndio.
Ataahidi anyamaze.
Yes.
Aone kama wewe unajua.
Ndio.
Malaika hawakumwambia cha kufanya. Manoa alikaa akaona huyu malaika ashasema haya mambo, ninataka kumkaribisha.
Yes. Ndio.
Yesu akasema hivi, jihadharini sana wakati muna deal na strangers, sababu wengine bila kujua mlikaribisha malaika. Yesu anajua malaika wanafaa kukaribishwa, Wakristo hawajui.
Yes.
We don't know. Malaika akija kwa maono akuongeleshe, lazima ujue on your part ni nini utafanya. Akikuongelesha kwa madhabahu, lazima uende ujiulize na ni nini nitafanya ndio tuwe na mkataba na huyo malaika. Kuongea ameongea, lakini ndio atimize. Praise God. Nimeeleweka? Yesu akasema hivi, wengine bila kujua walikaribisha malaika. The opposite is true. Wengine bila kujua hawakukaribisha malaika. Haya, nikuonyeshe tena kitu ingine. New Testament, wachana na Old Testament. Juu hii ndio watu hawapendi kusikia, juu ina involve gharama. Yesu akaambia wanafunzi, endeni vijijini, ile nyumba mutaingia mukaribishwe, wawapatie kitu mkule, kuleni. Wakiwapea kitu mkunywe, kunyweni. Wakiwapea kwa kunawa miguu, nawa. Wakikupea kwa kulala, lala. Ni Yesu aliwaambia. Why? Ndio hizo boma zikaribishe wale malaika wanafunzi wamebeba. Akawaambia tena, ile nyumba mutaenda, wakatae kuwakaribisha, mkungute mavumbi, muondoke. Ile laana itabaki kwa hiyo nyumba. Oh, ati itakuwa mbaya kwao kuliko hata Sodoma na Gomora. What is Jesus saying here? Hakuwa anasema wale watawapiga ama kuwatusi. Alisema wale watakataa kuwakaribisha. Hey. Nani amenielewa? Umenielewa mpaka hapo? Ni maneno ya Yesu. So Manoa ako na hekima ya kiroho. Hekima number 1 ni ya kujua unaweza omba malaika arudi akupatie details zenye huku unaelewa. Geukia mwenzako amwambie changamka.
Amka.
Jua kukaribisha malaika.
Jua kukaribisha malaika.
Manoa ashamaliza kupewa ahadi na maagizo. Akaambia malaika aje.
Akamwambia huyo malaika wa Mwenyezi Mungu, tafadhali ukae kidogo tukutayarishie mwanambuzi.
Aha.
Yule malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia Manoa, hata kama mkinilazimisha kukaa sitakula chakula chenu, lakini kama ukipenda, tayarisha sadaka ya kuteketezwa, mtolee Mwenyezi Mungu.
Aha. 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 Aha.
Manoa hakujua kuwa huyo alikuwa malaika wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha.
Basi Manoa akamwambia huyo malaika wa Mwenyezi Mungu, tuambie jina lako ili tukuheshimu wakati maneno yako yatakapotimia.
Aha. Yatakapotimia. Aha.
Malaika wa Mwenyezi Mungu akamjibu, kwa nini unataka kujua jina langu?
Aha. Aha.
Kwa kuwa jina langu ni la ajabu.
Aha.
Hapo Manoa akatayarisha mwanambuzi na dhahabu na dhabihu, akaviweka juu ya mwamba amtolee
Aha. Aha.
Mwenyezi Mungu afanyaye maajabu.
Aha.
Basi wakati Manoa na mkewe walipokuwa wanatazama miali ya moto ikipanda juu mbinguni,
Umeruka mstari. Aha.
mstari wa 20,
Aha. Wakaandaa, wakatoa. Aha.
tuanze mstari wa 19. Hapo Manoa akatayarisha mwanambuzi na dhabihu, akaviweka juu ya mwamba amtolee Mwenyezi Mungu afanyaye maajabu.
Aha. And the Lord did an amazing thing while Manoah and his wife were watching.
Yes.
As the flame blazed up from the altar towards heaven, the angel of the Lord Ascended in that flame. Seeing this, Manoah and his wife fell with their faces to the ground. When the angel of the Lord did not show himself again to Manoah and his wife, Manoah realized that kumbe haikuwa nabii, kumbe haikuwa mafundisho, kumbe ilikuwa ni malaika anaongea.
Ndio.
That it was the Lord, the angel of the Lord that was speaking.
Amen.
Ambia mwenzako, ukitaka kukaribisha malaika,
Malaika.
lazima ujue kuwachinjia. Najua hatuko siku za kwenda na kondoo na mbuzi mbele za Mungu, tuko siku za gharama. Malaika akamwambia, mimi siwezi kula vitu zako, lakini nataka utolee Mungu. Akamwambia weka hapo. Malaika akaingia kwa huo moto akapanda, wakajua kumbe alikuwa malaika wa Mungu. That covenant was sealed. Judges chapter 6. Judges chapter 6. Judges chapter 6 and verse 16.
Nasema Mwenyezi Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja nawe, nawe utaangamiza Wamidiani kana kwamba wangekuwa mtu mmoja.
Mwenye anaongea hapa ni malaika.
Ndio.
Ni vile tafsiri za Kiswahili saa zingine zitakupeleka fyongo kidogo.
Gideoni akamwambia,
Yule malaika alikuwa anaongea na Gideon akamwambia, nitakuwa na wewe na wewe utapiga Wamidiani na hautaacha hata mmoja hai.
ndio. Yes.
Mnasikia? Kuja, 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 kuja apostle, kuja. Kimbia, kimbia, kimbia. Ken, nataka usome, si ati utoe mic.
Ndio.
Sasa malaika wa Mungu mwenye anaongea na Gideon akamwambia, nimetumwa nihakikishe nimekunyanyua wewe, umefanyika komanda wa vita katika Israeli, na ni wewe utapiga Wamidiani.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Akamwambia, juu nitakuwa na wewe.
Ndio. Yes.
Anamwambia, nimetumwa, nimekuja, nimekuona mahali ulikuwa unapura ngano ukiwa umejificha.
Ndio. Yes.
Nimetumwa ndio nikwambie you are a mighty man of valor.
Yes.
Nimetumwa ndio nikuwezeshe kupiga Wamidiani.
Ndio.
Akamwambia, I will be with you.
Yes.
See God, I the angel will be with you.
No. The angel.
And because of that, you will strike the Midianites, leaving none alive.
Yes. Yes. Amen.
Umeshika mpaka hapo?
Ndio.
Sasa ni acha niseme mimi ndio malaika juu nimevaa bright, wewe ndio Gideon umevaa dark.
Yes.
Sasa Gideon ndio huyo. All of a sudden Gideon amepata spiritual company hakuwa nayo.
Yes.
Sasa kule anaenda, he is now a mighty man of valor. Mambo anafanya ni Jackie Chan. Anafanya tu mambo, anafanya tu mambo. Acha ukatuni mwingi. Sasa praise God. Mwenye anamuwezesha kufanya haya mambo yote ni malaika anamuwezesha.
Ndio.
Ni malaika anamuwezesha.
Yes. Ndio.
Endelea.
Gideoni akamwambia, basi ikiwa nimepata fadhili kwako, nionyeshe ishara ili nijue kuwa ni wewe kweli unayezungumza nami.
Aha. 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 Aha.
Na kuomba usiondoke hapa mpaka nitakaporudi na kukuletea zawadi yangu na kuiweka mbele yako.
Aha. Aha. Mbona mtu huyu ni mtu mwingine?
Yes.
Anasema kama huyu ni malaika, ndio nijue wewe ni malaika na utatimiza kile umesema.
Ndio. Yes.
Ndio nijue wewe ni malaika na utatimiza kile unasema.
Ndio. Yes. Ndio.
Kaa hapo, nikimbie nikuletee zawadi yangu.
Yes. Ndio.
Umejua ninahitaji tu maji. Hey, Bwana. Hauna kajuisi? Kimbia uniletee. Mbio. Kakikosa Wamidiani watakulima. Wacha tuone kama malaika wake atakula leo. Malaika, unajua tuko kwa neno. Malaika alimwambia kaa hapo.
Ndio. Ndio.
Simama hapo usiende.
Yes.
Nikimbie nikuletee kitu ukule.
Zawadi.
Uliza mwenzako, malaika wako amekula yako nini?
Malaika wako amekula yako nini? Yes.
Ukitaka kudispute na mimi, to dispute neno, tusidispute social media, to dispute neno kwa neno, sawa?
Hapana. Neno. Ndio. Yes.
Kwa Yesu amesema ile nyumba mwinjilisti utaingia, wakatae kukupea kitu ya kula kwa hiyo nyumba, hiyo nyumba itapigwa ni kama Sodoma na Gomora.
Neno. Ndio.
Ni Yesu anasema.
Ndio.
So wanapokupokea si wewe wanapokea, ni malaika.
Yes. Ndio.
Neno linasema na mwenye ufanyia nabii akijua ni nabii, yeye hupokea tuzo la nabii. Mwenye ufanyia Mungu kwa madhabahu akijua ni Mungu anafanyia, huyo malaika wa hiyo madhabahu anakuwaga na wewe siku zote. I'm telling you the truth.
If you don't know how to engage sacrificially kwa madhabahu, utang'ang'ana sana na mambo ya kutimiziwa. Sasa si ameleta, soma, ashaleta, leta, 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 leta kadhabihu nikule tena.
Naye akamjibu, nitakaa hapa mpaka utakaporudi.
We.
Gideoni akaenda nyumba.
Nimengojea ukaendea.
Ndio.
Lakini utafute kakitu ulete. Hii ni mimi nilinunua, tafuta kakitu ulete. Ugharamike. Anasema sasa umetupa mawe na wanajua ni mimi nimenunua. Ni sawa. Sawa, ni yeye amenunua. Endelea. Soma.
Nitakaa hapa mpaka utakaporudi.
Nitakaa hapa mpaka urudi ulete.
Gideoni akaenda nyumbani mwake, akatayarisha mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu kutoka debe la unga.
Aha. Aha. Aha.
Akatia nyama ndani ya kikapu na mchuzi ndani ya chungu.
Aha. Aha.
Kisha akampelekea chini ya mwaloni, akampa.
Aha. Aha.
Malaika wa Mungu akamwambia, chukua nyama na mikate isiyotiwa chachu uviweke juu ya mwamba huu, halafu tia chumvi juu ya mikate na nyama.
Aha. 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 Aha.
Naye akafanya hivyo.
Aha.
Malaika wa Mwenyezi Mungu akanyosha fimbo yake, akaguza nyama na mikate kwa ncha ya fimbo.
Aha.
Ghafla moto ukatoka mwambani ukateketeza nyama na mikate.
Aha. Aha.
Mara malaika Mwenyezi Mungu akatoweka mbele yake.
Ukiendelea kusoma for your own reading, soma hapo chini. After amefanya hivyo, malaika alikuja akapewa formula ya vile huyu brother atatoka kwa shida. Ndiye alikuja akamwambia, enda uvunje madhabahu ya baba yako, uvunje hiyo miungu yake, ujenge Mungu madhabahu. Hiyo formula aliipata after ameshajua kukaa na malaika wake, akamchinjia. Genesis. Genesis. Kaa hapo kidogo usiende mbali. Na niwaambie leo, dhabihu hazikuwagi sana ati za kuhonga Mungu. Ni wewe unakuwaga una deal na malaika. Genesis chapter 28 verse 18. Genesis 28 verse 18. We are almost done.
Amen.
Uh-huh.
Yakobo akaamka asubuhi na mapema, akachukua lile jiwe alilokuwa ameliweka chini ya kichwa chake, akalisimika kama nguzo na kuliweka wakfu kwa kulimiminia mafuta.
Uh-huh. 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 Yakobo kwani ameenda tena? Yakobo rudi. Uh-huh. Uh-huh.
Akapaita mahali hapo Betheli, lakini jina la awali la mji huo lilikuwa Luzu.
Uh-huh. Lilikuwa Luzu. Uh-huh.
Kisha Yakobo akaweka
Kisha Yakobo juu saa hiyo hakuwa na chochote, akaweka nadhiri na Mungu akisema,
nadhiri, ndio, akisema, iwapo ee Mungu utakuwa pamoja nami na kunilinda katika safari yangu.
iwapo yeye Mungu. Hii ni wakati malaika aliona malaika wakipanda na kushuka na wakamuahidi kitu, wakaongea na yeye.
Yes. Ndio.
Sasa wakati aliamka kwa hiyo maono, aliamka akajua ni jambo linahitaji liwekewe, liinuliwe madhabahu mbele za Mungu.
Yes. Yes.
Ni jambo linahitaji lifanyiwe, yani litolewe sadaka mbele ya Mungu, liwe established.
Ndio.
Hakuwa na chochote, alikuwa amebeba mafuta. Akachukua mawe akaimwagia mafuta, akaambia Mungu, ukinifanikisha kule naenda, unilinde, unipe chakula na unipe nguo na unirudishe salama.
Ndio.
Nikirudi hapa, chochote nitakuwa nacho nitakutolea sehemu ya 10.
Ndio.
Akaiweka kama nadhiri.
Yes.
Aliiweka kama nadhiri mbele za Mungu. Because he didn't have anything at that moment. Soma.
Kisha Yakobo akaweka nadhiri akisema, iwapo ee Mungu utakuwa pamoja nami na kunilinda katika safari yangu, ukinipa chakula na mavazi, ili nirudi nyumbani kwa baba yangu salama, basi wewe Mungu utakuwa ndiwe Mungu wangu.
Wewe utakuwa Mungu wangu.
Nalo jiwe hili lililosimika hapa kama nguzo litakuwa nyumba yako.
Aha. Aha. Yaani akasema, na hili jiwe ninalimwagia mafuta, leo sina uwezo wa kujenga, lakini ukinirudisha, I'll make sure hii itakuwa nyumba yako.
Yes. Ndio. Ndio.
Ukitaka kupata Mungu mjengee. I'm telling you the truth. Ukitaka kupata Mungu kwa maisha yako, jitoe, jitoe gharama, umjengee, utaona Mungu vile anafanyaga.
Yes. Ndio. Amen.
Endelea.
Nami nitakupa sehemu ya 10 ya vitu vyote utakavyonipa.
Na akaambia Mungu, leo sina, lakini the day I come back with what you have given me, leo sina kazi, the day you give me a job, I will always be tithing.
Yes. Yeah. Ndio. Yes.
Now, social media imekuja na wakora hawajielewi kiroho, wanafunza watu ati ni wapi tuliambiwa to tithe.
Amen.
Spiritual principles are principles from Genesis to Revelation.
Amen.
Na akamwambia I want you to watch something very, very peculiar about this scripture. He was just making promises kwa jiwe. Ni mafuta tu alimwaga kwa hiyo jiwe. Endelea.
Ndio. Yakobo aliendelea na safari yake, akafika katika nchi za watu wa mashariki.
Na akaendelea na safari. Haya, angalia Yakobo akafika kwa nchi ya mashariki alafu
Siku moja akaona kisima mbugani, na kando yake makundi matatu ya kondoo wamepumzika.
aha. Aha.
Kondoo walikuwa wananyweshwa.
Sorry, Ruka enda chapter 31 verse 10. So mnajua story ya Jacob.
Nasema ndio.
Wakati alienda nchi ya ugeni kwa kina Laban, alienda akapata bibi wawili, akapata watoto, alafu akaenda akateswa sana.
Yes.
Malaika ambaye alikuwa anapokea dhabihu na ile promise yenye alikuwa anaifanya kwa lile jiwe akamtokea. Soma chapter 31
Verse 10.
verse 10 to verse 13.
Wakati wa majira ya wanyama kupata mimba, niliota ndoto.
Akasema hivi, anaambia bibi zake, wakati wa majira ya wanyama kupata mimba, kuna ndoto niliota.
Yes. Na katika ndoto hiyo niliona mabeberu wote waliopanda majike walikuwa wenye milia, madoadoa na mabaka mabaka.
Kwa hiyo ndoto niliona mabeberu wote. Aha. Aha. Aha.
Malaika wa Mungu akaongea nami katika ndoto hiyo,
Aha. Malaika wa Mungu akaniongelesha kwa hiyo ndoto.
akaniita, Yakobo, nami nikaitika, naam.
Akaniita, Yakobo. Aha. Aha.
Naye akaniambia, tazama mabeberu wote,
Akaniambia, tazama mabeberu wote.
tazama mabeberu wote wanaopanda majike wana milia, madoadoa na mabaka mabaka.
Aha. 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 Aha.
Jambo hili limekuwa hivyo kwa sababu
Akamwambia hilo jambo limefanyika hivyo kwa sababu nani ameona?
nimeona alivyokutendea Labani. Malaika.
Nani ameona?
Malaika.
Lakini malaika mgani?
Amen.
Ay. Is somebody getting what I'm saying?
Yes.
Malaika akamwambia aje?
Jambo hili limekuwa hivyo
Akamwambia, it has happened like this because I have seen.
kwa sababu nimeona alivyokutendea Labani. Mimi ndimi yule Mungu niliyekutoa kule Betheli, mahali pale ulipoweka lile jiwe wakfu na kulimiminia mafuta.
Aha. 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 But ni nani anaongea?
Malaika.
Kanisa, nani anaongea? Lakini anasema yeye ni nani?
Mungu.
Anasema yeye ni nani?
Ni Mungu.
Anasema huyu malaika anamwambia I am the God wa pale ulienda ukatoa dhabihu.
Yes. Ndio.
So huyu malaika anasema hivi, sikizeni please. Anamwambia mimi nimekuwa nikiangalia vile unateswa na Laban na nimeamua nibadilishe mifugo yake ikuwe yako.
Ndio. Ndio. Aha.
Mimi ni malaika wa pale ulimwaga mafuta.
Ndio.
So huyu ni ule malaika alikaribisha hiyo siku wakaweka mkataba.
Ndio. Yes. Ndio.
Soma Psalms 50, 5, 50 verse 5. Kuna watu malaika utembelea na kuna wale hatembelei. Are you together? Kuna mtu utapigiwa ukiwa pastor utaambiwa alikufa. Na hata ujui.
Zaburi.
Hata akigonjeka hujui. Are you together? Why?
Yes.
Hakuna malaika anaongea kumhusu.
Ndio.
Soma Psalms 50 verse 5.
Nikusanyieni waaminifu wangu
Nikusanyie watu wangu waaminifu kama Yakobo mwenye alijua kukaribisha malaika.
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Wenye walifanya agano na mimi kupitia dhabihu.
Kwa dhabihu.
Dhabihu hazikuwagi za kuhonga Mungu, zinakuwaga za kuweka agano. Eleweka? Enda Genesis. Genesis tena. Tulisoma weekday, Pastor Arafat kama utakumbuka mahali tulisoma ile promise ya Abraham before ufike kwa the three visitors. 15. Aha. Chapter 15. Apostle unaenda? Oh. Soma 15 verse 6.
Nasema Abrahamu akamwamini Mwenyezi Mungu na
Sasa Abrahamu ameahidiwa, malaika wa Mungu anaongea na yeye, anamwambia nakuja kukupea kijana, na huyu kijana atakuja kuwa mataifa na kupatia mataifa.
Kuja hapa. Nakupea mataifa.
Abrahamu akamwamini Mwenyezi Mungu.
Abrahamu akaamini. Tell your neighbor it's not enough to believe.
It's not enough to believe.
People say I receive. After imesemwa kanisani unasemaga. Now I like reasoning with the scriptures.
Yes.
Ibrahimu ashaamini, mwinjilisti ashaamini.
Ndio.
Has he believed?
Ndio.
So why is it not enough that he believed? The Bible says, and when God spoke, Abraham believed. It was credited to him as righteousness.
Yes.
Continue the next verse.
Abrahamu akamwamini Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akamkubali
Abrahamu akamwamini Mwenyezi Mungu. Mungu akamkubali. Mungu akamkubali. Endelea.
kwa mwadilifu.
Aha.
Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, mimi ndimi Mwenyezi Mungu niliyekuleta toka Uri, mji wa Wakaldayo, ili nikupe nchi hii
Aha. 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 Uimiliki, endelea.
uimiliki.
Aha.
Lakini Abrahamu akamwambia, Ee Mwenyezi Mungu, nitajuaje kwamba nitaimiliki nchi hii?
Aha. Aha.
Mwenyezi Mungu akamwambia, niletee ndama wa miaka 3, mwanambuzi jike wa miaka 3, kondoo dume wa miaka 3 na hua na.
Mambo ya kondoo na ng'ombe na mbuzi imetokea wapi? Na ashaamini na amekubalika. Abraham alisema, how will I know that it will come to pass as you have said?
Yes.
Mungu akamwambia, the only way to know that it will come to pass, niletee dhabihu.
Yes. Ndio.
Tuweke covenant na wewe. Yes, you have believed and I have said, what is there between us? Juda akaenda akalala na kahaba. Kahaba akamwambia Juda, yule Juda mzee, akamwambia kahaba akamwambia, nitajua aje kwamba utanirudia? Juda akamwambia, shika hii fimbo na ushike hii signet ring yenye huwa anatumia kama signature yangu, kwa nikupatie ukae nazo, nikienda nitakuletea mbuzi. Kahaba akamwambia leta, alikuwa anaitwa Tamar, akachukua. Baadaye wakati huyu aliruka, wakati Juda aliruka kwamba mimba ni yake, Tamar alisimama mbele ya wazee. Unajua hakuna kitu mbaya kama hiyo. Akauliza, hii koti ni ya nani? Hii muhuri ni ya nani? Hii fimbo ni ya nani? Juda akaangalia chini akasema, huyu mwanamke ni mtakatifu kuniliko. So Mungu ameongea. What is there between you? Ndoto uliota na ukaamka. But what is there between you and the dream and the one who spoke to you in the dream? Enda umtafute kwa pillow, huwezi mkuta hapo. Look at this church. Enda kwa pillow, hautamkuta. What do you do? You establish a covenant very quickly.
Yes.
Saa ingine Mungu akiniongelesha hata singojagi iende. Hapana. Hapo hapo naambia, apostle, shika ibada nikuonyeshe. Shwi. Sema Mungu uliniambia pa. Sasa nikungojee nikiwa juu ya neno linasema, gather to me my consecrated ones, those who have made a covenant with me by sacrifice, not promises. How will I know that this promise will come to pass? Bring me. Soma. Naongea kuhusu kukaribisha malaika na kushika ahadi zisipotee.
Ndio. Lakini Abrahamu akamwambia, Ee Mwenyezi Mungu, nitajuaje kwamba nitaimiliki nchi hii?
Aha.
Mwenyezi Mungu akamwambia, niletee ndama wa miaka 3, mwanambuzi jike wa miaka 3, kondoo dume wa miaka 3 na hua na kinda la njiwa.
Aha. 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 Tosha. Hiyo ingine jisomee. Rudi Genesis 31 verse 13. Mahali ulikuwa unasoma umalize verse 13.
Amen. Nasema, mimi ndiye Mungu niliyekutoa kule Betheli, ndio mahali pale ulipoweka jiwe la wakfu kwa kumiminia mafuta, na ambapo uliniwekea nadhiri.
Aha. Aha, ni malaika anaongea. Aha. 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 Aha.
Sasa ondoka katika nchi hii, urudi katika nchi yako.
Aha. Aha.
Raheli na Lea wakamjibu Yakobo.
Tosha.
Amen.
Praise God. Enda Genesis 18.
Usiende. Soma Genesis 18. Please, wacha ile inasomwa. Soma. Usiseme pastor alisoma vitu si hizo.
Yes.
Soma Genesis 18. Wewe mwenyewe. Akisoma fuata na kidole. Verse 18. Sorry, soma verse 1.
Mwenyezi Mungu akamtokea Abrahamu penye mialoni ya Mamre. Abrahamu alikuwa ameketi penye mlango wa hema lake wakati wa joto la mchana.
Joto la mchana, keti hapa kuna joto la mchana. Malaika watatu hawa wako hapo mbele wakuje. Angalieni. Alikuwa ameketi asi hapo kama mahali penye.
Ndio.
Kuja ukae hapa mtume. Kuja ukae hapa. Wewe uko flexible. Utatoshea? Juu ya kufunga utatoshea. Sawa. Sasa mzee ako hopeless. Miaka imeenda. Ahadi ya Mungu haitimii.
Ndio.
Amekaa tu. Akiwa ameketi, anakuna kipara na ndevu mrefu. Juu Ibrahimu tunaonaga kama ako na ndevu mrefu.
Ndio.
Akiendelea akaona nini?
Na alipoinua macho yake,
We rudini kule mkuje vizuri. Mkuji kama malaika. Hivyo sasa kuja nani Jemu anatembea haraka. Unajua malaika wako na order. Kujeni. Endelea. Yaani kama watu si kufuatana, watu watatu wanakula story.
akaona watu watatu.
Wanakuja na walikuwa vijana.
Na alipoinua macho yake akaona watu watatu wamesimama mbali kidogo mbele yake.
Aha.
Mara alipowaona akapiga mbio kutoka mlangoni.
Alipowaona, imagine, na wajuani, akapiga mbio, akaruka, hata akasahau miaka, akawafikia, akaenda akafanya nini?
Ndio. Yes. Akaenda akawalaki.
Akawalaki. Karibuni sana. Wewe. Hataki kujua ni Wajaluo ama Wakikuyu ama Waluya, anawakaribisha.
Ndio. Yes.
Endelea.
Alipowafikia aliinama kwa heshima.
Akainama, anainamia vijana. Si wazee, akainamia wale vijana.
Ndio. Ndio. Na kusema, bwana zangu,
Akasema, sikia, bwana zangu.
kama mnanipenda, tafadhali msinipite mimi mtumishi wenu, ila mshinde kwangu.
Tafadhali msipite hapa, ingieni kwangu.
Ndio. Mtaletewa maji kidogo ili mnawe miguu na kupumzika chini ya mti.
Muletewe maji kidogo, munawe miguu na mpumzike chini ya mti.
Wakati mnapopumzika, nitaandaa chakula kidogo mle, ili mpate nguvu za kuendelea na safari yenu, maana mmenijia mimi mtumishi wenu.
Aha. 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 Aha.
Nao wakasema, sawa, fanya kama ulivyosema.
Endelea.
Abrahamu akarudi haraka hemani, akamwambia Sara, tayarisha haraka vipimo vitatu vya unga bora, uukande, uoke mikate.
Aha. Aha. Aha.
Kisha akatoka haraka akaenda kwenye kundi la ng'ombe, akachagua ndama mmoja mzuri naye mnono, akamkabidhi mtumishi wake ambaye aliharakisha kumchinja na kumpika.
Aha.
Halafu Abrahamu akachukua siagi, maziwa na ile nyama iliyotayarishwa, akawaandalia wageni hao chakula. Naye akasimama karibu nao akawahudumia walipokuwa kila chini ya mti.
Just imagine. Anawapikia, anawaletea, hakuna mfanyakazi hapo. Akahakikisha wakila amesimama hapo akingojea, unataka nini?
Ndio.
Toothpick. Tuongezee nini? Kanyama. Tuongezee nini? Kasupu. Akiona huyo mzee, ona vile wewe ni mchoyo.
Yes.
Ona vile unapitwa na malaika juu ya uchoyo. Huyo anakaribisha watu wajui, anawaita bwana yangu, bwana zangu.
Ndio.
Anainama na ni mzee.
Yes.
Anawapikia the best in his, kila kiko kwake kizuri anawaletea.
In the flock.
Alafu anasimama hapo kuhakikisha wakikula, amewashikia bakuli ya munawe mikono, tuongezee kanyama.
Ndio. Ndio. Yes.
Unajua kuna mtu unaenda kwake anakuwekea kitu lakini anaomba hata uibakishe kwa sahani. Haujai kutana na wachoyo? Anakata machungwa but anaikata vile tupisi twingi vile utakula uaibike. Uone nimekula tuine, saa hiyo tuine ni machungwa imekatwa mara 8, ndio uache nusu. Mtu geukia mwenzako amwambie toa pepo ya uchoyo.
Toa pepo ya uchawi.
Nakwambia ukitaka kubarikiwa wacha watu wakule vitu vyako.
Amen.
Pia ukiwa wakupeana haziwezi isha.
Ndio. Ndio.
Ukishajua kufanya, ukishajua kupeana haiwezi isha. Geukia mwenzako mwambie kemea hii pepo ya uchoyo.
Amen. Kemea pepo ya uchoyo.
Unaweza lisha ulishe malaika. Haujui hivyo?
Ndio.
Unaweza lisha mtu mwenye amelala maombi akiomba food. Wewe hujui, ukimpea hivi malaika wake ameshika deni. Atakutendea mambo hujaiona.
Zoea kupeana.
Amen.
Huyu mzee si malaika anakaribisha, ni watu.
Ndio.
Yeye anadhani ni watu. Hebu soma hapa chini.
Wale wageni wakamuuliza,
Kiswahili kimekosea. Ukisoma Kizungu inasema one of them. One of them. Nani akona hiyo inasema hivyo? Inasema then one of them said. So where is your wife Sarah?
mmoja mstari wa 10. Ndio.
Sorry, nimekuelewa Ken. Where is your wife Sarah?
Yes.
They asked him.
Abrahamu
There in the tent, he said.
ndio.
Verse 10.
Mmoja wao akasema, hakika nitakurudia wakati kama huu mwakani.
Aha. Kumbe kwa hawa amekaribisha huyu malaika mmoja kwa hawa ni yule malaika wa kule nyuma alikula.
Ndio. Ndio.
Mmoja wa hawa wanaongea ni yule yule malaika alikuwa amemwambia niletee ng'ombe, niletee kondoo, niletee nini, pasua uweke hapo. Ni yeye anaongea hapo. Akamwambia mwaka ujao sasa nitakurudia, na nikirudi, soma.
Ndio. Na mkeo Sara atakuwa na mtoto wa kiume.
Aha.
Sara alikuwa huko nyumbani.
Achana na Sara na kucheka yake juu hata yeye hajui malaika.
Ndio.
Geukia mwenzako mwambie hiyo ndio kukaribisha malaika.
Hiyo ndio kukaribisha malaika.
Mwambie jifundishe kuwachinjia.
Jifundishe kuwachinjia.
Jifundishe kuwa mkarimu kwa Mungu.
Jifundishe kuwa mkarimu kwa Mungu.
Unajua people are told give, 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 give. People don't know what are we giving? Why are we giving? Sasa kuna yule anakuambia toa upate hii, toa upate, lakini this is the basis for sacrificial giving.
Amen.
Unakuwaga unakaribisha malaika kwa jambo. Sasa hebu inukeni, tuanzeni kwenda. Mzee anawazindikisha. Wewe wazindikishe mzee. Akiwazindikisha huyu mkubwa akapotea. Sorry, akabaki. Wale wawili wakaendelea.
Yes.
Wakienda, huyu akasema hapana, si vizuri asikie wale walikuwa wanaenda kuangamiza Sodom na Gomora. Akamwambia wale wanaenda kuangamiza Sodoma. Ya akamwambia woi, tafadhali niko na watu wangu huko.
Ndio.
Ukipata 50 unaweza wasamee. Ukipata 30 utasamee. Ukipata 10 utasamee. Ndiye alimwambia wewe usijali, wewe rudi kwa nyumba. Huyu akaenda, wale wawili wakateremka Sodoma na Gomora.
Ndio.
Huyu malaika alikuwa yule alikula kwake. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata bila kusoma kitu kingine. Nisome Acts 12, just Acts 12 verse 2. Matendo ya Mitume 12. Asante mtume. Ama hata bado acha tutufunze na wewe. Acts 12 anza 2, soma fululiza mistari kadhaa. Matendo ya Mitume 10, is it 12 ama 10? Oh, ukifungua nitakuwa nimepata, maybe inaweza kuwa niliandika 12 juu ninapenda 12. Ni 10, si 12, 10. Acts 10.
Amen.
Aha.
Alikuwa mtu mwema.
Anza 1.
Kulikuwa na mtu mmoja huko Kaisaria aitwaye Kornelio, jemedari wa kikosi kimoja kiitwacho kikosi cha Italia.
Aha. Aha. Aha.
Alikuwa mtu mwema, naye pamoja na jamaa yake yote walimcha Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Alikuwa anafanya mengi kusaidia maskini wa Kiyahudi na alikuwa anasali daima.
Aha. Aha. Alifanya mambo mengi kusaidia maskini wa Kiyahudi. Yeye alikuwa Muitaliano.
Ndio.
He gave generously to those in need and prayed to God regularly. One day at about 3 in the afternoon, he had a vision. He distinctly saw an angel of God who came to him and said, Cornelius. Cornelius stared at him in fear. What is it, Lord? He asked. Then the angel answered, Your prayers and giving has come up as a memorial before God. Now send men to Joppa to bring a man named Simon. Amwambia, mimi malaika alimtokea akamwambia, yale mambo unafanyaga ya kujitoa nimekuwa nikiona.
Ndio.
So Mungu amenituma, nimekuja.
Yeah.
Enda kwa mtu anaitwa Simon.
Yopa.
Anaishi kwa nyumba ya mtu anaitwa fulani. Ukifika hapo tumana aletwe. Akiletwa Wakati aliletwa, enda usome hiyo story, nyumba yake yote watu walijazwa roho wa Mungu. Kina Peter wakauliza, kwani hata watu si Wayahudi wanajazwa roho? Wanajazwa kwa nini? Ashajua kuchinjia malaika.
Ndio. Amen.
Ashajua. Sasa atakataliwa kwa nini? Hata ile siku ambayo Zakayo alikaribisha Yesu kwake, akamwambia twende tukakule kwangu. Wakiwa wanakula, akachukua vitu akarudishia watu, akapeana times 4. Yesu aligeuka akasema hata huyu ni wetu. Lakini alikuwa mkora. Lakini amefanyika Maria Magdalena alikuwa malaya.
wetu. Ndio.
Alipojua kuosha Yesu miguu, alifanyika nini?
Yes.
Nani ameshika kitu? Apostle, asante. Now, many people are convinced that sacrifices ended at the cross. I'm finishing. However, yani watu wengi wameshawishika kwamba mambo ya dhabihu iliishia msalabani. It is important to note that the sacrifices that ended at the cross were sin offerings. Zile dhabihu watu walikuwa wanatoa za kulipa makosa. Unaenda unakosea, unaleta mbuzi kwa madhabahu unachinja ndio usamehewe. Hizo ndizo ziliisha. Sababu Yesu alifanyika dhabihu ya msamaha kwa watu wote. Sema damu ya Yesu imenitosha.
Damu ya Yesu Imenitosha.
Sihitaji kuchinja ndio nipate msamaha.
Ndio nipate msamaha.
Hiyo tumeelewana?
Ndio.
We cannot continue to offer sacrifices for our sins because Jesus is the ultimate sacrifice for all sin. However, covenantal sacrifices continue both in Old and New Testament. Majina yanaweza badilika here and there, lakini the same principle ina apply. Anania na Safira kile walikuwa wamekuja kufanya mbele za Mungu ni nini? Walikuwa wamekuja kufanya? What were they coming to do? Barnabas ndiye auze shamba yake, atoe mali yake kwa nyumba ya Mungu ndio watu wapate chakula. Ni nini alikuwa anafanya? So tutasema sacrifice ni za Old Testament. Haya, ingine. Mary Magdalene akimwaga mafuta kwa miguu ya Yesu, what was she doing? She was giving her most precious thing. Is that New Testament ama Old Testament? Tumesoma mambo ya Cornelius. Is it old ama new? Do you have a question? I will answer. I'm done.